Ndio, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco John kujuza kile ambacho tumekuandalia bwana. Taarifa ni nyingi mno, lakini wafahamu nyota wawili hatari mno wa kuchungwa kuelekea dabi ya Kariakoo. Tutawagusa wengi ndani ya klabu ya Simba, lakini leo tunaanzia pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Mpaka sasa ni nyota gani hao hatari? Basi ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli, yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Helabet. Helabet bwana ni kampuni pekee ya kubashiri ambayo ukiichagua tu na kujiunga nayo basi unapata bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Na ili ufanikishe mchongo huo, hakikisha wakati unajiunga kwenye promo code yako andika neno SALAMBA kwa herufi kubwa. Hapo utakuwa umebeba kitita shilingi 300,000 za Kitanzania kama bonus. Lakini kama itoshe bwana, Jamvika na SALAMBA utakuwa na kujazia pia odds kila kukicha bure pindi tu utakapoamua kuwa mwanafamilia wa Helabet pamoja na Jamvika na SALAMBA. Domi, habari za wakati huu bro?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na haulalamiki, sio?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.
Ndio.
Mm.
Siku zimekatika kweli kweli, hayawi hayawi sasa nakwenda kuwa asiye na mwana eleke jiwe.
Mm. Mm.
Hivyo ndivyo ambavyo Waswahili tunasema, hasa sisi ambao tunatokea ukanda huu wa pwani.
Mm. Mm.
Unauelewa ukanda wa pwani eh?
Eh.
Nyumbani kwetu Morogoro, Dar es Salaam.
Lakini unapozungumzia pwani inakuwa inafaa zaidi pakiwa pana bahari.
Hivi kwa nini sisi mnatufanyia hivyo? Kwa sisi Morogoro sio watu wa pwani.
Yaani pwani neno, yani neno pwani coast maana yake kwa kuna ki element cha bahari au fukwe.
Hebu turudi kwenye jiografia, turudi kwenye jiografia.
Sasa Morogoro una fukwe ipi ndugu yangu?
Morogoro ni mkoa gani? Yaani upo kanda gani? Tumalize. Morogoro kanda gani?
Basi yaani mmeamua tu kujiingiza kwenye upande wa pwani, lakini leo mfano ukisema Lindi ni ukanda wa pwani, maanake kuna bahari pale ipo.
Kaskazini, pwani, tuko wapi?
Safi.
Ndio.
Mtwara ukanda wa pwani, kuna eneo lina bahari, ingawa sio eneo lote na Lindi sio eneo lote.
Ndio.
Ukisema Tanga ukanda wa pwani, kuna bahari iko pale.
Yes.
The same to Zanzibar, mkoa wenyewe wa pwani kuna bahari. Sasa ndugu, Dar es Salaam tuna bahari. Sasa Morogoro bahari wapi shehe?
Lakini mimi nasema shule tulifundishwa, tulisoma.
Basi sawa. Ndio vile sasa, kwa sababu ndio hivyo basi.
Si tulisoma. Morogoro ni mkoa gani?
Ni mkoa ulio karibu na pwani.
Hata kwa jiografia wasemi ulio karibu ni mkoa, taja mikoa ya pwani.
Asante ndugu yangu, tuendelee.
Bwana, sisi Waluguru tunafurahia kuwa watu wa pwani na ndio maana tunauza maneno. Upo?
Nipo.
Sawa. Sasa nataka tutazame nyota hatari wa kuchungwa. Hawa nataka ulitolee wawili tu kuelekea dabi ya Kariakoo, na hao nyota ulitolee kwenye klabu ya Yanga. Alafu tutakuja kutazama wakati mwingine nyota hatari wa kuchungwa kutokea kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kama hawatachungwa vizuri huenda wakaribu shughuli tarehe 16.
Hapo kwanza kabla sija kujibu, wa kuchungwa manake wapya au ambao walisha kuwepo?
Wapya akina Pacome tunawajua
Wapya, okay. Kama ni wapya nafikiri swali lako zuri. Kimsingi tumeweza kuiangalia klabu ya Yanga tokea ikifanya usajili, na wenyewe wamekiri kwamba usajili safari hii kweli walisajili, kwa maana kwamba malengo walionayo yaliwafanya waweze kuvunja benki na kwenda kusajili.
kabisa. Ndio. Yeah.
Wamesajili wachezaji wa kigeni watano sita kama sikosei, lakini kila ambaye amesajiliwa ana eneo ambalo anakwenda kutumikia.
Yes.
Ila kuna wawili hawa tunasema hawa ni prominent figure ambao uwezo wao kidogo umeweza kushangaza kama sio kuweza kustua watu, na umeanza kuzua maswali kwa baadhi ya watu kutokana na kile ambacho walichonacho. Yaani kama ni mashine, maana yake ni mashine ambayo ina injini kubwa. Kuna magari yana cc mpaka 3000 na mengine mpaka cc buku.
Yes.
Sasa yale 3000 wanazungumzia V8 na magari mengine. Kwa hiyo usajili heavy ambao Yanga ameweza kuufanya kwa upande wangu mpaka sasa na ambao tayari umesha kliki bila doubt, wako wawili. Utazungumzia Celestine ECUA, lakini pia utamzungumzia Mohamed Doumbia.
Okay. Doumbia.
Hizi ni sajili ambazo ni za kuogopya, na unaweza ukasema kwamba sasa hizi ligi yetu inaanza kwenda katika kuwa miongoni mwa ligi bora kama sio kubwa barani Afrika.
Yeah. Okay. Ndio.
Ukiona ile quality ambayo anaionyesha mtu kama Mo Doumbia, unaweza ukajiuliza kwamba alikuwa anachezea nchi gani na kwa nini yuko Tanzania.
Yeah. Okay.
Tunazungumza kwamba kwa nini yuko Tanzania kwa sababu tukilinganisha na mataifa mengine ambayo yameweza kuendelea, mataifa ambayo yamekuwa yakituzidi kisoka, utazungumzia South Africa, utazungumzia Egypt, utazungumzia Morocco na Algeria kwa sehemu na Tunisia kidogo.
Yeah. Yes.
Hao ndio ambao wamekuwa wana maso za kuweza kusajili, lakini pia timu zao zinafanya vizuri na wana uchumi mkubwa ambao wanaweza wakamiliki mchezaji yoyote kutoka Afrika na wakaweza kumpa mahitaji yake.
Yes. Kabisa.
Lakini ukiona mali kama ile inakuja kutua Jangwani kwenye timu ambayo ndio inaanza kutafuta ukubwa katika Afrika na wameanza hizo juhudi, inakupa maswali mengi kuona kwamba kumbe wakati mwingine sio lazima uwe una pesa kubwa sana.
Yeah. Ndio.
Wakati mwingine ukiwa una proper network na ukawa na watu ambao wanajua vitu vizuri, unaweza kwenda kuvibua vitu.
Yeah.
Sasa tumwangalie kwanza Doumbia kwa kile ambacho anakifanya.
Okay.
Kama umeona anachokifanya Sure Boy kiwanjani, kama umeona anachokifanya Aucho kiwanjani, kama umeona kitu ambacho anachokifanya, nitoe mfano mtu mwingine nani, ili uweze kunielewa, yani
Yes. Ndio. Vipi kwa mwamba Stefan Kiaziz?
huyu mwache kidogo, mchukue Aucho, mchukue Sure Boy, wachanganye, alafu uje kuongezea visamsolti vya tabia za Feisal Salum Feitoto, na nitakuja kuelezea.
Sure Boy. Okay.
Huyu bwana ana akili kubwa sana Doumbia, ule uwezo wa kuweza kuiskani game nzima, yaani anakuwa anacheza kiwanjani akiwa anaangalia engo zote za kiwanja, lakini anakuwa anacheza mpira akiwa anaangalia timu yake mikimbio yao ikoje na kuweza kuona mashimo kwa wakati mmoja.
Yeah. Ndio. Okay.
Lakini amekuwa hiyo tabia anayo hali ya Aucho, hiyo tabia ya kuweza kuskani na kuweza kuangalia maeneo ambayo pengine yako vulnerable, maeneo ambayo yanaweza kaenda kuleta madhara, kwa hiyo anakuwa amemgusa Aucho.
Yeah. Yeah.
Lakini ukija ule uwezo wa kutawala kwenye eneo kubwa, kupiga kuachia, kupiga kuachia na kusapoti, hapo unamzungumzia Abubakar Salum Sure Boy akiwa katika ubora wake, ambao amekuwa na uwezo wa kuweza kutoa mali na kupokea, na anaweza akapokea mpira hata akiwa katika eneo ambalo wachezaji zaidi ya watano, na ukapokea usiweze kusogea, ukaganda mguuni na akaweza kutani na kuweza kuondoka.
Sure Boy. Yeah.
Lakini kikubwa kingine, ana uwezo wa kupiga pasi za mbali, distance au long pass au long balls.
Okay.
Lakini pia sio kupiga tu pasi, na uwezo wa kuweza kufunga kwenye range. Hapa unakuja kumgusia Feisal Salum Feitoto. Kwa hiyo ukiwachukua wote watatu kwenye vitabu vyao vya msingi, ndio unakuja kumpata huyu AI wanamuita mwenyewe, kutokana na kile ambacho anakifanya.
Yes.
Na kingine amekuwa kama huwezi kumuona ni slow, lakini anapita katika maeneo ambayo wewe huwezi kufikiri, na pasi zake moja inaweza kwenda kuvunja mpaka mistari mitatu.
Okay.
Kwa hiyo huu ni usajili wa kushangaza, ni usajili ambao hata Yanga wenyewe wanajishangaa kwamba kwa nini, yani ilikuwaje mpaka kuweza kuinasa hii mali.
Ndio. Ilikuwaje hii mali tumeipata hii?
Kwa hiyo lazima kwanza uweze kuwasifia management ya Yanga.
Yes. Ndio.
Ni kweli wao ukifika wakati wa usajili hawakwendi kusajili, hawaendi kusajili, wanakwenda kumalizia sajili ambazo waliziona wakati ligi ikiwa inaendelea, kwa sababu ile mali huwezi ukaipata ligi zikiwa zimeisha.
Okay.
Hakuna timu ambayo inaweza kuruhusu kuweza kumwacha mchezaji kama Doumbia. Maana yake tayari walikuwa wameshaona muda mrefu, kwa ligi ilipokwisha tu wakaenda kuchukua maana kwa na leo hii wanakuja kuwaongezea burudani wa Tanzania kutokana na uwezo mkubwa alionao, na sipati picha akiwa kwenye mechi kubwa ambayo kila timu imeamua kuwa kucheza open play, kitu gani ambacho atakwenda kukifanya.
Kama Doumbia. Yes.
Lakini kwa upande mwingine tutamzungumzia Celestine Ecua.
Celestine, yes.
Huyu ni mchezaji, ni Mgana nafikiri. Hivi ni Mgana eh?
Celestine kuwa ni Mchadi amechanganya na Ivory Coast.
Mchadi ambaye na Ivory Coast kidogo hapo muoneka sawa.
Yeah.
Ukiangalia njaa alionayo,
Alionayo.
tunapozungumzia njaa, anatamani kwenye kila eneo aweze kuscore, lakini kasi alionayo huku akiwa na uwezo mkubwa wa kuweza kufanya dribbling ambazo zinakwenda kuleta madhara.
Yes.
Ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wanaweza kuwafuata walinzi. Unajua wachezaji wengi wanapenda kukimbia kwenye open space, ndio maana wings nyingi anakimbia kuelekea nje ili aende akapige cross.
Okay. Kabisa. Ndio.
Manake anakuwa anatoka nje ya mstari ili kuweza kukimbia walinzi, ukizingatia kwamba unapokuwa unaama kutoka kwenye goli kwenda pembeni mwa uwanja, maana yake unapunguza uhatari wa shambulizi lako.
Yeah.
Ndio maana timu nyingine unakuta wakati mwingine wanaacha free space pembeni, sababu naamini kule hamna goli, wanakuja kukaa wapi?
Ndio.
Katikati. Sasa yeye ana style tofauti.
Katikati.
Yeye akichukua mpira akimbilii kwenda pembeni, anakimbilia kuingia ndani ambako walinzi wa timu pinzani wapo, na zote wanakimbilia ndani.
Wapo.
Maarifa alionayo ya kuweza kupunguza inatakiwa uweze kuwa na utimamu wa hali ya juu ili kuweza kung'amua mitego yake, lakini pia kuweza kumzuia asikudhalika kupiga pasi, kwa kupiga chenga.
Okay.
Na kubwa zaidi, maarifa alionayo ya kuweza kufunga na kuweza kuassist. Kwa hiyo ni mtu ambaye wakati wote wa mchezo Anaweza akafanya kitu chochote kile ambacho kitakuwa kina madhara kwenye upande wa timu pinzani.
Okay.
Na nafikiri kwamba ni miongoni mwa sajili ambazo Yanga pia watakwenda kujisifia na watakuwa na kunywa kahawa kujipongeza, kwa maana kwamba sidhani kama kwa hiki kinachokionyesha, sijui timu kubwa kama Ahly zilikuwa ziko wapi. Na hawa wawili, ila kwa sababu Yanga wameanza uchoyo, basi tuseme kwamba tuwaache waje, lakini kama ingekuwa ndio Yanga ile ya nyuma, maana yake mimi nilikuwa nawapatia nusu msimu tu au kuweza kuondoka.
Yeah. Yanga hii ambayo imekuwa choyo kweli kweli, akina Mzize watu bwana.
Sasa Yanga wachoyo, kwamba na wenyewe wanataka na wenyewe wanataka kutumia.
Na hii tabia inaashiria nini kwenye mpira miguu?
Ni jeuri, majivuno na ukubwa.
Okay.
Kwa sababu hata ukiwa una nyumba sehemu, labda una nyumba zako hapa Kigamboni au kwa Gongo la Mboto, imekaa eneo ambalo liko pale potential, kama una akiba benki, hata mtu akija kusema bwana sisi kwa kupata milioni 600, unaambia siuzi.
Yeah. Yeah. Yes.
Si unajua hela ya kula ipo, sina shida yoyote, maisha yanaendelea, ina ambacho unakipata pale cha ziada.
Ni kweli. Yes.
Lakini ikiwa nyumba ya ulisi hata 100 hamna, anakuja mtu anasema 200, na unaambia kwanza nipe kwanza 50 nikaongea na wajomba kwa tuna user hii.
Yaani changamoto.
So unaelewa sio?
Yes.
Kwa hiyo unapokuwa una kitu ndio inakuja confidence ya kuweza kufanya negotiation, confidence ya kuweza kuwa na maamuzi, sababu tayari una kitu.
Yeah. Yes. Okay.
Lakini ukiwa una kitu huwezi kuwa na hizo guts.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona Yanga anarudisha ofa ya dola milioni 2, dola milioni 1, maana yake yeye malengo yake saizi ni zaidi ya hizo pesa, na mwenyewe anaweza kumanage akatafuta na akazipata.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tumetazama nyota wawili hatari kwelikweli na wakuchungwa kuelekea dabi ya Kariakoo. Ikumbukwe tarehe 16 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2025. Patashika nguo kuchanika Benjamin Mkapa, hayawi hayawi itakwenda kuwa sina mwana eleke jiwe mtoto atumwe dukani. Nani kuonyesha ubabe Yanga Afrika ama wekundu Msimbazi Simba kwenda kupindua meza? Simba sidhani kama anaweza kukubali unyonge mara ya tano mtawalia aendelee kupigwa na mtani wake. Hii itakuwa ni mama mkanye mwanao, mazoea si mazuri, na hii itapoteza kabisa testi na ule ubora wa watani wa jadi. Hivyo ndivyo ambavyo mimi naona. SALAMBA, tumezungumza uhatari wa wachezaji hao wawili kwa maana ya Celestine Ecua pamoja naye Mohamed Doumbia kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Lakini kwa dakika chache mno nataka tumalize, lakini tumalize na hili. Unafikiri ni kwa namna gani labda Simba baada ya kukisoma na kukistadi vizuri kikosi chao wanaweza kwenda kuzuia hatari hii ya Young Africans ambayo huenda ikatokea kwenye maeneo mengi sana, lakini hapa tumetazama japo therusi tu kwa sababu kuna watu hatujawazungumza na wanafahamika kina Pacome Peodoh Zouzoua. Hii hatari klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Mafalao katikati ya jiji la Dar es Salaam pale Kariakoo wanakwenda kukabiliana nayo vipi na nini wafanye ili kudhibiti mafuriko haya?
Nafikiri kama kuna kipindi ambacho Mwalimu Fadlu atakuwa anafanya, chukua tu kwa advanced level, kuna topic moja inaitwa complex number.
Yes.
Complex number.
Namba.
Yaani complex number ni hesabu ambayo inakuwa ina ugumu wa kipekee na inatakiwa utumie zaidi ya njia moja ili kwenda kupata jibu la swali moja.
Yes. Okay. Ndio.
Kwa hiyo hiki ndio kipindi ambacho Mwalimu Fadlu yupo kwenye complex number.
Okay.
Yupo kwenye wakati ambao inatakiwa atumie akili zake zote amalize, atumie akili za ziada amalize, na akaazime akili zingine amalize, ndio aanze kupata njia ya kwenda kwenye jawabu.
Ndio. Ndio. Okay.
Unaelewa? Yaani ndio aanze kupata njia ya kwenda kwenye yaani unaenda unashuka mathematics, unashuka inafika sehemu unagundua sasa hapa naanza kwenda kwenye uelekeo.
Jawabu. Okay.
Maanangu ni kwamba ukiangalia Yanga jinsi ilivyosheheni nyota ambao wana zaidi ya nyota wanne ambao sio rahisi kukabwa na mchezaji mmoja.
Yes.
Yaani inatakiwa upange mpango mkakati.
Kabisa.
Yaani either waende wachezaji wawili na mwingine watatu asubiri kuweza kuokota. Mmoja aende kumpiga pressure mchezaji, mwingine aende kupokea, sawa? Inakuwa ni action ya pili, tendo la pili. Yaani huyu akimtikisa, wakati anamtikisa huyu, sawa, anaporudi mpira wewe unatokea. Ikishindikana kuna mwingine watatu anakwenda kumaliza hiyo situation. Kwa hiyo mnakuwa kama mmekaa zigzag kwenye kumzuia.
Okay.
Hasa unazungumzia Pacome, unataka kumzungumza hapa. Ni mtu ambaye huwezi ukampa tu mdogo wangu Mligo kanaye huyu, maana yake utamlaumu, au Shomari Kapombe kamata.
Huyu tembea naye. Tembea naye.